Barani Afrika.
Hawajawahi.
Hawa ambao wanalilia kupongezwa. Engineer Hersi, I think ni kama wiki mbili nyuma zilizopita alipewa tuzo ile, walimpongeza. Alipewa tuzo kwenye ile nafasi ambayo yupo kwa roles ambazo amezifanya.
Hapo unazungumzia mashabiki au klabu?
Sawa.
Ni wote.
Hao mashabiki na wanachama ambao wao ndo wanajaribu kupressurize hiko kitu ili kitokee, walimpongeza.
Yani nasema yani hapo unawatenganisha klabu na mashabiki. Hapo ni mashabiki unazungumzia.
Mimi nazungumza yeyote ambaye anazungumza swala la anahitaji wao kupongezwa.
Hadi klabu.
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu yeah.
Waeke wazi wasije baadaye wakani.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kama walishindwa kutambua ama kupongeza baada ya Engineer Hersi kufanikiwa kuwa mwenyekiti wa vilabu, basi pia wasilalamike. Maana yake wao ni kama walikuwa hawalifahamu hilo, si ndio? Siku zote wao hawajawa front kupongeza ama kuzungumza chochote juu ya swala la engineer kuwa mwenyekiti wa vilabu, na mara nyingi wamekuwa wakitolea mifano tofauti tofauti kuhakikisha wanadogosha ile nafasi ambayo amekuwa nayo, si ndio? Kwa hiyo wasilazimishe, yani kama muda wa kupongeza utafika, fanya vitu vizuri, utapongezwa tu.
Kwa hiyo Faridi, unamaanisha kwamba wanasimba hawajamkubali bado mpaka hivi sasa ama?
Sio hawajamkubali. Yani kinachonishangaza mimi ni hii, hawa hawakuonyesha chochote wakati engineer anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu. Sasa leo hii wamefika finali ndo wanakumbuka ile nafasi ambayo anayo kwa sababu anahitaji kupongezwa. Ndio maana jana niliuliza hapa kama mwenyekiti wa vilabu angekuwa anatokea Stand United, watu wangelazimisha kupongezwa kwa sababu engineer anatoka Yanga.